Arise. Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Diana Mashauri Ng'olo, natokea Mwanza. Niko mbele hapa namshuhudia Mungu wangu matendo aliyonifanyia.
Unamshukuru Mungu kwa matendo aliyokufanyia.
Ndiyo.
Mungu amekutendea nini mama?
Nimeanza kuijua hii madhabahu mwaka jana kwenye kuwasha taa kila mkoa.
Ndio.
Nikiwa Mwanza Nyamongolo.
Ndio.
Nilikuwa nahangaika na uchinga miaka 12.
Ulikuwa unasumbuliwa?
Nilikuwa nahangaika na umachinga miaka 12.
Uzazi miaka 12.
Umachinga wa kutembeza nguo za special.
Rudia tena.
Duka lilikosekana kabisa, nilikuwa nafanya biashara kila huku huku, duka hamna.
Wewe unafanya biashara ya duka? Jina lako unaitwa?
Diana Mashauri Ng'olo.
Diana Mashauri Ng'olo.
Kutokea Mwanza.
Ehe. Kwa ulikuwa na hiyo shida ya uchumi?
Nilikuwa na shida ya uchumi.
Kwa muda gani?
Miaka 12.
Miaka 12. Ehe.
Sasa nilipoijua hii madhabahu tangia mwaka jana, kwenye kongamano la kuwasha taa kila mkoa,
Ndio. Ndio.
Nilienda huko nikachukua maji na mafuta na udongo.
Ndio, Mwanza.
Mwanza hiyo.
Wakati mtume amekuja Mwanza ulikuwepo pale?
Nilikuwepo.
Ukiwa na tatizo la kiuchumi.
Uchumi.
Ehe, ulipofika?
Nilipofika nikachukua maji na mafuta na udongo.
Ndio.
Nikarudi nyumbani.
Ndio.
Niliporudi nyumbani, nikaanza kuhangaika huku na huku, nikapata mtaji kiurahisi sana.
Ehe. Ukapata mtaji kiurahisi.
Kwa sasa nina duka langu hapo nyumbani Shokela, Mwanza.
Tayari umeshafungua duka.
Nimeshafungua na wateja ni wengi sana.
Pigie Yesu Kristo makofi. Yaani Diana, wakati mtume anakuja Mwanza, we uchumi wako ulikuwa zero, ulikuwa huna hata biashara.
Nilikuwa hata hela ile niliyochukua hela kwenda huko Mwanza.
Ndio.
Kwenye kongamano.
Kwenye kongamano.
Nilikopa.
Ha, ulikuwa umekopa.
Nilikopa kwenye kikundi.
Ili uende pale kwenye kongamano. Ehe.
Nikaenda katika kutumia hela hiyo nikabakiza 30,000.
Ndio.
Nikasema hii 30, nikatumia hiyo 70 ikabaki 30.
Ndio.
Siku tunaambiwa jimalize, mimi nikajimaliza 400, ile 200 200.
Ukajimaliza. Ehe.
30,000 nimetunza.
Ndio.
Niliporudi nyumbani, maana nilikuwa nimeyumba kabisa kiuchumi, nilikuwa naokota mawe mlimani ya dhahabu.
Ndio. Ulikuwa unaokota mawe. Ehe.
Na yale mawe yalikata kabisa, yakawa tukayaacha kabisa, yalikuwa hayana kitu.
Yalikuwa hayana kitu.
Lakini nilipotoka huko kwenye kongamano, nikaenda nikaweka maji kwenye mawe, nikaweka udongo.
Ndio. Ndio.
Nikaenda kuyasaga.
Ndio.
Nikasaga nikapata pointi 6 sawa sawa na 102,000.
Ukapata pointi 6.
Ambayo ina 102,000.
Ehe.
Hela ya kikundi ikawa imerudi kiurahisi kabisa.
Ukawa umerudisha kirahisi. Pigie Yesu makofi. Wakati siku zote ukiyachukua hayo mawe ukienda kusaga haupati kitu.
Yalikuwa zero kabisa, tulikata tamaa tukayaweka tu pembeni tukasubiri.
Mkaona hayana kitu.
Tukaona tukusubiri tukayatupe tu.
Lakini siku umetoka kwenye kongamano, ukaamua kutia maji ya upako.
Nikaweka maji ya upako na udongo na maji.
Ukaamua kwenda nayo kwenda kupima. Kuyasaga.
Kuyasaga.
Ehe.
Nikapata pointi 6 na sawasawa 102,000.
Ukalipa kwenye kikundi.
Nikalipa kwenye kikundi.
Na hapo
nikaendelea kutafuta tafuta hela nikipata, hata nikipata 30,000 napeleka M-Pesa.
Ndio.
Mpaka 800,000 ikafika.
Ilifika 800,000.
Ikafika 800,000.
Ehe.
800,000 hiyo nikaenda kutafuta chumba, nikalipia chumba cha 25,000 Miezi mitatu.
cha biashara. Ndio.
Nyingine nikanunua midoli ile ya kusimama Kwa ajili ya biashara.
kwa ajili ya biashara. Mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi mtaji wangu ni 1,300,000 Tayari.
tayari. Pigia Yesu Kristo makofi. Watu wa Mungu, ongeza makofi kwa Yesu. Wangapi anasema na mimi ibada ya leo ni kwa ajili yangu? Unaamini?
Wewe endelea kungoja kwamba mtumishi wa Mungu akifika tu hapa muujiza wangu utakuwa tayari. Si ndio? Diana, umefurahi.
Nimefurahi sana.
Sasa hivi uko na biashara yako.
Niko na biashara yangu na wateja ni wengi.
Wateja ni wengi. Amina. Mungu akubariki sana.
Amen. Diana Mashauri, she's from Mwanza. She's here glorifying God what the Lord has done to her. She said for almost 12 years she was a vendor in the street and she was dragged in economy for all those years. But she knew this altar while Apostle went to Mwanza in the crusade, and after reaching there, she connected herself to the prayers and took the anointing oil and anointing water. And again, she took anointing soil and went back at home and started using it. Behold, after that anointing, Diana, she's here glorifying God that she managed to get a business capital in a very easy way. She has opened a shop already, and now she's overloaded with customers. And again, she said she was asking for loan only to come to the crusade, because at that time she didn't have any money in her. And so she, for the grace of God, she cleansed stones as minerals and sell them in cash and got almost 100,000 in 2,000 and managed to pay the loan. And today she's here glorifying God for that. Glory be to Jesus.
Pigie Yesu Kristo makofi. Mungu akubariki sana Diana. Leo Diana, umejiandaa kupokea? Umejiandaa? Unaamini nini kinatokea ukimaliza tu ibada hapa na mtumishi wa Mungu ameachilia upako? Unaamini utatoka kwa namna gani?
Naamini nitapokea.
Unaamini utapokea?
Amina.
Na ukirudi nyumbani?
Nitarudi nyumbani kwa ushindi.
Kwa ushindi.
Amina.
Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana Diana. Ikiwe sana. Karibu mama. Karibu.